Ni maombi yetu mchana huu wa leo, e Bwana mabwana, kwamba utupe kiu ya kukuabudu wewe, utupe hali ya kupenda kukuabudu, e Mfalme wa wafalme. Tusaidie e Bwana, kwa sababu hatuwezi kukuabudu isipokuwa tumekujua. Hatuwezi kukuabudu isipokuwa tumekuelewa. Hatuwezi kukuabudu isipokuwa tumekufahamu, e Bwana. Na wewe unajua jinsi ambavyo dhambi imetuvuruga na kutuondolea hali ya kujua kukuabudu wewe. Roho Mtakatifu, ni shauku yetu mchana wa leo, utufundishe kukuabudu wewe, utufundishe kukuabudu wewe, utufundishe kukusujudu wewe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa neno lako e Bwana, mchana huu wa leo tunaomba utupitishe kwenye neema hii ya kujua kukuabudu wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Ufunuo sura ya 19, sura ya 19 na ule mstari wa 10. Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 10. Biblia inasema namna hii: nami nikaanguka mbele ya miguu yake, yani miguu ya malaika, ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, koma, usifanye hivi, semicolon, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa mchana huu wa leo una kichwa kinachosema ushuhuda wa Yesu Kristo unavyokuwezesha kumwabudu Mungu. Ushuhuda wa Yesu Kristo unavyokuwezesha kumwabudu Mungu. Kama kuna kazi ambayo tumepewa ni kuwarejesha watu kwa Bwana Mungu wao ili wapate kumwabudu. Maana watu wanaabudu watu, watu wanaabudu vitu, watu wanajiabudu wao wenyewe, watu wanaabudu miungu. Kwa hiyo kama tuna kazi, ajenda ya ufalme tuliopewa ni kuwarejesha watu kwa Bwana Mungu wao ili wapate kujua kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa naangalia baadhi ya clips ambazo walikuwa wanamuinterview naibu waziri mkuu, akawa katika mambo mengi aliyoyasema, akasema ili ufanikiwe unahitaji kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Na akasema huu ni ujumbe wangu kwa vijana na watu wengine wote, kwamba inatupasa tumwabudu na kumshukuru Mungu, kwa sababu alisema yeye, Mungu anapendezwa sana watu wanapomwabudu na kumshukuru. Alafu akasema inawezekana watu wakasema hawana nafasi ya kumwabudu Mungu kwa sababu wako bize na nini. Akasema ni sawa, lakini ni sababu ambazo kama hazina msingi, kwa sababu wamesema jambo lenye umuhimu kwako litapata muda. Jambo lolote lenye umuhimu kwako lazima lipate muda. Kwa hiyo ukiona kwamba swala la kuabudu kwako halina muda, basi ujue sio la muhimu kwako. Alafu akamalizia kwa kusema hivi, Mungu ni pendo, anipenda mimi, akupenda wewe, apenda wengine. Yaani hii sentensi aliyomalizia huku, maana yake alikuwa anaunena ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu pendo la Mungu limefunuliwa ndani ya Yesu Kristo, Na ili uweze kumwabudu Mungu lazima uujue ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo alichokuwa anasema naibu waziri mkuu kwamba Mungu ni pendo, maana yake alijawa na ushuhuda wa Yesu Kristo, na ule ushuhuda ndio uliomfanya aanze kuwaambia watu katikati ya ubize walionao lazima wahakikishe wanamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, jumla ya maisha yetu yote ni kumwabudu Mungu aliye hai. Jumla ya maisha yetu yote, uwe umeoa, umeolewa, sijui unafanya kazi, unasoma, jumla ya maisha yetu yote ni kumwabudu Mungu aliye hai. Haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani au mazingira ya raha kiasi gani, kwa sababu kuna wengine akipita mazingira magumu anaacha kumwabudu Mungu. Kagombana na mume wake anazira hata kuja kanisani. Wewe hujielewi. Wewe hujielewi. Jumla ya maisha yetu yote, umekasirishwa au umefurahishwa, unacho au hauna, jumla ya maisha yetu yote ni kumwabudu Mungu aliye hai. Na hakuna mtu anayeweza kumwabudu Mungu isipokuwa Mungu amemwezesha. Hayupo. Hakuna mtu anayeweza kumwabudu Mungu isipokuwa Mungu amemwezesha, kwa sababu dhambi ilipoingia ikatuvuruga kabisa, ikatuondolea uwezo wa kumwabudu Mungu aliye hai. Na ndio maana unaona ni rahisi sana mtu kuabudu mume wake akamwacha Mungu, kuabudu mkewe akamwacha Mungu, kuabudu watumishi akamwacha Mungu, kuabudu miungu akamwacha Mungu, kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hatuwezi sisi wenyewe kumwabudu Mungu aliye hai. Na upendo mwimbo mwimbaji anasema, ninapenda kukuabudu Mungu wangu, ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu, siku zote za maisha yangu wewe ndiwe uwe ibada kwenye maisha yangu. Oh, Roho Mtakatifu, tuweke ili pendo la kutamani kukuabudu wewe na si vinginevyo. Jesus. Sasa ndiyo maana tunasema kwenye somo letu ushuhuda wa Yesu Kristo unavyoweza kukuwezesha kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu kazi ya ushuhuda ni kukuonyesha ukuu wa Mungu, ni kukufunulia uone jinsi Mungu alivyo katika ukuu wake na uweza wake, kwa sababu huwezi ukamwabudu Mungu zaidi ya unavyomfahamu. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana tunang'ang'ana kufundisha habari za Mungu aliye hai, kwa sababu kadri unavyomjua ndivyo ambavyo uwezo wako wa kumwabudu Mungu na wenyewe unaongezeka. Shika hii vizuri sana. Ushuhuda wa Yesu Kristo unavyotuwezesha kumwabudu Mungu aliye hai. Huwezi ukamwabudu Mungu nje ya unavyomfahamu, haiwezekani. Utaishia pale pale unapomfahamu. Na ndio maana tunang'ang'ana kuunena ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ili kiwango chako cha kumjua Mungu kiongezeke. Kikiongezeka, uwezo wako wa kumwabudu Mungu na wenyewe unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilikuwa na tafakari sana. Kuna kipindi nilipata ajali. Nilipopata ajali, ajali ilikuwa mbaya sana. Mbaya, tulikuwa wawili kwenye gari, wachungaji wawili. Lakini tulitoka tukiwa salama. Maana yake Mungu alinionyesha ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo kwamba umetoka kwenye hii ajali kwa sababu ya ukuu wangu, kwa sababu ya uaminifu wangu, kwa sababu ya uwezo wangu. Ninakwambia, huwa nikikumbuka ule ukuu wa Mungu ulionishika namna hii, huwa ninalia machozi, alafu naanza kumwabudu Mungu aliye hai. Iwe naendesha gari, iwe nimekaa na watoto wangu, iwe nikikumbuka tu na uona ukuu wa Mungu, alafu naanza kumwabudu Mungu namna hii. Glory be to God. Sio sawa sawa na nikikaa tu namna hii bila kuutazama ukuu Mungu. Ninapojiliwa na tukio lile, naonyeshwa ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo. Ninakumbuka matukio mengi. Nakumbuka Mama Trisha alipopoteza mtoto wake hapa. Mtoto akaja akaonekana jinsi alivyokuwa analia kwenye hii madhabahu. Kwa sababu gani? Yaani ule ukuu unamwambia sasa, yani unamwambia ni uwezo wa Mungu peke yake, ni mamlaka ya Mungu peke yake, ni ukuu wa Mungu peke yake. Yaani unajiachia kwamba Bwana, Bwana nani kama wewe? Yaani Mungu anataka namna ile, Mungu anataka namna ile. Lakini kama hujapita kwenye matukio kama hayo, mimi nakwambia huwezi kujua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, na utafanya mchezo kwenye swala la kumwabudu Mungu aliye hai. Huwa namtazama mwanangu pale Stella, kila mwaka huwa anakuja na kusema, baba alinitoa kwenye ajali mbaya sana, mimi leo kumbukumbu langu lingekuwa halipo. Kwa sababu gani? Ule ukuu wa Mungu ule unamsukuma kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana watoto wangu, Mungu alipowapitisha wana wa Israeli jangwani, walilalamika sana, walilia sana, lakini Mungu alichokuwa anataka kuwajulisha ukuu wake kwamba yeye anaweza, ili waweze kumwabudu. Alikuwa anataka kuwafundisha ibada, ibada. Ndio maana waliona kiu, badala ya kumwabudu Mungu walilalamika, Mungu akawapa maji. Walikuwa hawana chakula, badala ya kumwabudu Mungu walilalamika, lakini Mungu aliwapa chakula kusudi wajue kwamba Mungu ana uwezo wa kutoa chakula jangwani, Mungu ana uwezo wa kutoa maji jangwani, kwamba Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Huwezi ukamwabudu Mungu aliye hai isipokuwa ufahamu wako katika kumjua, umemjua katika maeneo hayo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana sio kila tatizo linalokuja kwenye ndoa linakuja kukuangamiza wewe, lingine linakuja kukufunulia ukuu wa Mungu namna hii, akikuonyesha ulikotoka, kwamba huyu ndio mwanaume yule uliokuwa unasema hapana, maana amebadilika sana. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya uhodari wako wewe. Oh, ni uwezo wa Mungu aliye hai uliofinyanga moyo wa mwanaume huyu, uliofinyanga tabia ya mwanaume huyu, mpaka leo tumekuwa na amani kwenye nyumba, mpaka leo tunasikilizana. Ukianza kukumbuka mambo hayo, unamwambia Bwana, ninapenda nikuabudu Mungu wangu, ninapenda nikuinue Mungu wangu. Kwa sababu gani? Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo umekuwa dhahiri kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja. Sasa kuabudu maana yake nini? Kuabudu ni zaidi ya kunyanyua mikono namna hii na kuimba. Kuabudu ni zaidi ya kuimba kwa mdomo. Kuabudu ni zaidi ya kupiga magoti namna hii. Unaweza ukanyanyua mikono lakini hujaabudu. Unaweza ukapiga magoti lakini hujaabudu. Unaweza ukaimba kwa hisia lakini hujaabudu. Nisikilize kwa makini. Kuabudu ni hali ya moyo, sio hali ya mikono, sio hali ya midomo, sio hali ya, ni hali ya moyo ya kutambua ukuu, nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu. Ni hali ya moyo kutambua ukuu, koma, nguvu, koma, uweza na mamlaka ya Mungu, na kujiweka chini ya huo ukuu na nguvu na uweza na mamlaka. Unajiweka chini ya huo ukuu, halafu unauheshimu huo ukuu na kuusifu na kuutii na kuutumikia huo ukuu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sentence muhimu, nataka kurudia. Kuabudu ni hali ya moyo, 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 hali ya moyo kutambua ukuu, nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu.
Na kujiweka chini ya huo ukuu, kuuheshimu, kuusifu na kuutii na kuutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako kama haujaelewa ukuu wa Mungu, hata ungenyanyua mikono hakuna, hata ungepiga magoti hakuna. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 7. Anasema namna hii: enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, mstari wa 8, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema Isaya alitabiri kwamba ninyi ni wanafiki. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu heshima yao kwa Mungu ilikuwa ni ya mdomoni. Heshima yao kwa Mungu ilikuwa ni ya mdomoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo ulikuwa hautambui ukuu wa Mungu. Moyo ulikuwa hautambui mamlaka ya Mungu. Moyo ulikuwa hautambui uwezo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo haukuheshimu, haukusifu, haukujitiisha, haukuutumikia ule ukuu, kwa sababu hali ya moyo ilikuwa haitambui ukuu wa Mungu. Matokeo yake wanampa Mungu heshima, lakini isiyotoka moyoni, inatoka tu kwenye mdomo. Anasema ninyi ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni kwa sababu hawa watu hawakufundishwa mafundisho sahihi yenye kufunua ukuu na uweza na mamlaka ya Mungu aliye hai. Hawakufundishwa. Walifundishwa, nasema, mafundisho ambayo yalikuwa ni maagizo ya wanadamu. Walifundishwa mambo ya madhehebu yao, walifundishwa mambo ya kibinadamu, wakaacha ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao ndio umebeba ukuu wa Mungu aliye hai, ndio umebeba mamlaka ya Mungu aliye hai, ndio umebeba uwezo wa Mungu aliye hai. Hawakufundishwa. Kwa sababu hiyo hawa watu wakawa wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haijajua ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kila wakipiga magoti, wanapiga magoti, lakini mioyo iko mbali. Anachosema Mungu ni kwamba moyo wako anachosema Mungu ni hivi: matendo, maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, matendo yanayoonyeshwa na mikono au magoti yako, lazima yasukumwe na hali yako ya moyo. Ndio maana utanisamee Mama Trisha na kutaja kwa jina. Ndio maana siku Patricia alionekana, hakuna aliyemlazimisha Mama Trisha kuja hapa, hakuna. Hakuna aliyemwambia sasa kapiga magoti, hakuna. Hakuna aliyemwambia sasa nyanyua mikono juu, hakuna. Hali ya moyo ilivyoona ukuu wa Mungu ilienda yenyewe ikasukuma magoti akapigwa bila kulazimishwa. Ukiona unaambiwa nyanyua mikono juu, hakuna kitu, hakuna kitu. Moyo ukishatambua ukuu wa Mungu mikono inapanda yenyewe namna hii, inapanda yenyewe namna hii. Moyo ukishaona ukuu wa Mungu, kinywa hakiwezi kunyamaza, hakiwezi kunyamaza, kitalihimidi jina la Bwana. Moyo ukishaona ukuu wa Mungu, huwezi kuambiwa piga magoti, wala huwezi kuangalia uzuri wa nguo yako, wala huwezi kuangalia hapa chini kuna changarawe. Oh, utakwenda miguu magotini pako na kumwambia Bwana wastahili. Kwa nini? Hali ya moyo imeona ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Wakati ninapata mimi ajali, hakuna aliyeanza kuniambia yani moyo wangu uliona ukuu, nikasogea mwenyewe mbele za Bwana, nikamlilia na kumwambia Bwana wastahili, Bwana unaweza, Bwana unatosha. Unajua hali ya moyo ndiyo iliyoleta thamani ya mimi kuinua mikono namna hii. Hali ya moyo iliyoona ukuu na mamlaka ya Mungu ndiyo iliyoleta thamani ya magoti yangu mbele za Bwana. Lakini kama moyo haujaona Mikono yako haina thamani hata ukiinua mbele za Bwana. Maneno yako hayana thamani hata ukiinua mbele za Bwana. Anasema ninyi ni wanafiki, ni wanafiki, kwa sababu mioyo yenu iko mbali na mimi. Maana yake haitambui ukuu wangu, haitambui uaminifu wangu, haitambui mamlaka yangu. Mmeshindwa kujitiisha na kunitumikia mimi Mungu aliye hai. Kama mmeshindwa kunitumikia, mnakuja na midomo yenu, Mungu, Mungu, Mungu yupi? Mungu yupi? Wakati mmeshindwa kujitiisha na kunitumikia mimi. Haiwezekani ujue kumwabudu Mungu alafu uache kumtumikia Mungu. Haipo. Haipo, kwa sababu moyo ukishakuonesha ukuu wa Mungu unaachaje kumtumikia Mungu? Haiwezekani. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kupiga magoti, unaweza kunyanyua mikono na kusema maneno mazuri yoyote yale kumuhusu Mungu, lakini thamani ya hivyo vyote inabebwa na hali yako ya moyo ya kutambua ukuu wa Mungu aliye hai. Nikuongezee mfano. Tazame yule mama na wale matajiri katika Luka hii. Mama aliyetoa senti 2. Luka sura ya 12 mstari wa 42. Sura ya 12 mstari wa 42. Mama alitoa senti 2, alafu Yesu amekaa kama hapa sanduku la hazina, anaangalia, anasema wakaja matajiri wakatoa mapesa mengi, mapesa mengi. Akaja mama mjane akatoa senti 2, alafu Yesu akasema huyu ametoa kuliko hawa matajiri. Kwa nini? Kwa sababu matajiri wametoa vilivyowazidi. Lakini huyu mama ametoa chote alichonacho. Sasa usije ukafikiri kutoa chote ulicho nacho ni kazi rahisi. Haiwezekani. Kwa sababu kutoa ni moja kati ya ibada. Kutoa ni moja kati ya swala la kumwabudu Mungu aliye hai. Huwezi kumwabudu Mungu isipokuwa umewezeshwa, nakwambia. Kwa hiyo yule mama moyo wake uliona ukuu wa Mungu, kwamba kama Mungu amenipa hizi senti 2 ndio zimebaki, hata nikisema nisizitoe nitakula mpaka lini? Maana yake zitaisha na bado nitarudi pale pale. Akaona ukuu wa Mungu kwamba kama Mungu alimpa, Mungu anaweza kumpa tena, anaweza kumuongeza tena. Ile hali ya kuona ukuu wa Mungu ikamfanya amwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, alafu akamtolea. Ndio maana Yesu alipoangalia akasema huyu mama ndiye ameniabudu kuliko hawa matajiri, kwa sababu hawa matajiri hawajatoa, wametoa mabaki tu. Mioyo yao haijaona ukuu wangu ulivyo, haujaona uaminifu wangu, haujaona mamlaka yangu katika kuwapatia na katika kuchukua. Ndiyo maana wametoa mabaki. Bwana Yesu asifiwe. Labda hujanielewa vizuri. Muangalie Ibrahim. Ibrahim anawaambia wafanyakazi wake, kaeni hapa, mimi na mwanangu tunaenda kumwabudu Bwana. Tunaenda kumwabudu Bwana. Na tendo lenyewe la kuabudu ni la kumtoa Isaka. Tendo la kutoa anaita ni ibada. Wanakwenda Ibrahim, lakini anapata ukakasi ndani. Ukisoma kwenye Waebrania kwamba mtoto ndio huyu huyu, alafu namtoa, nabakiwa na nini? Maana yake kumwabudu Mungu ni mpaka hali ya moyo iweze kuona, kuelewa ukuu wa Mungu. Ndio maana anasema nataka nikujue, nikufahamu, nikuelewe. Yaani hivyo, alafu ndipo sasa moyo utakuabudu. Nje hapo haiwezekani. Ibrahim akatafakari akasema hivi, kama Bwana amenipa, anaweza kumchukua Isaka, Na anaweza kumleta Isaka kutoka kuzimu, maana yake anaweza kumfufua akamleta tena. Basi huyu Mungu ni Mungu mkuu sana. Alipowaza namna hiyo tu akasema, Isaka ulale. Siwezi kumzuilia Mungu. Isaka ulale. Isaka anamuuliza baba, kuni zipo? Yuko anamwambia ulale mwanangu, ulale, ulale, ulale. Yuko tayari, manake moyo wake umeshaelewa kwamba Mungu ndio alionipa, hata nikimzuilia nisimtoe Isaka, manake nitakuwa sijaelewa ukuu na uaminifu wa Mungu. Anasema naweza nikamtoa Isaka, alafu Mungu anaweza akamuinua kutoka kuzimu akamleta tena akawa mtoto wangu. Kama Mungu ana uwezo huo, ninaachaje kumwabudu Mungu wa namna hii? Ninaachaje kumsifu Mungu wa namna hii? Ninaachaje kumtolea Mungu wa namna hii? Unajua, akamtoa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya moyo, hali ya moyo. Mungu hatishiki na mikono yako unayoinua namna hii. Sasa sisemi ni vibaya. Mungu hatishiki na magoti yako unayopiga, na hayo magoti yamepata msukumo kutoka wapi? Hiyo mikono imepata msukumo kutoka wapi? Hayo maneno yako hata ungeyapanga vizuri vipi, msukumo wake ni vipi? Hali ya moyo ikoje? Ni shauku yangu tangu Mungu alipoanza kunisemesha mambo haya, huwa ninajiombea mwenyewe na kanisa zima kwamba Bwana, hebu tufundishe kukuabudu wewe. Hebu mpe kila mtu kiu ya kukuabudu, kwa sababu kuabudu kumefungamanishwa na maisha yetu yote. Ukiona wewe unaabudu kanisani tu, wewe bado uko mbali. Uko nyumbani kwako ni ibada, unavyotembea ni ibada, namna unavyovaa ni ibada, unavyoongea ni ibada, uko sehemu yako ya kazi ni ibada. Kwa sababu ni wakati gani utaacha kuona ukuu wa Mungu aliye hai? Ni wakati upi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhamira, somo hili nitalifundisha kwa wiki mbili, alafu yatakuja mengine ya kuabudu mengi tu ambayo Bwana anataka mahali hapa pawe mahali ambapo watu wanamwabudu. Wakija hapa wanapata mguso na shauku ya kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana vijana wameimba kwenye tenzi hapa Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama nyota na milima ulivyoratibisha, na uona ukuu wako, na uona ukuu wako. Nani anayeweza kuratibisha nyota zisigongane zikaenda namna hii? Nani anayeweza kutengeneza bahari akaiwekea mpaka, maji yanakuja lakini hayavuki huo mpaka, kama sio wewe Mungu uliye hai? Unajua haya mambo unaweza ukayaona ni ya kawaida, unaweza ukaona, nakwambia sio ya kawaida, sio ya kawaida. Nani anayeweza kutengeneza milima namna hii? Ukiyatafakari hayo utamwambia Bwana, ninakuabudu Mungu uliye hai, ninakuabudu. Dhamira ya Roho Mtakatifu kutupa somo hili, ana dhamira kama tatu. Ya kwanza, kwa nini ametupa somo hili? Ametupa somo hili kwa sababu anataka watu waelewe kuwa Mungu pekee ndiye anastahili kuabudiwa, alafu wamwabudu. Dhamira ya kwanza, Mungu pekee, sio mumeo, sio mchungaji wako, sio mkeo, sio milima, sio mashetani. Mungu pekee ndiye anastahili kuabudiwa, alafu uchukue jitihada za kumwabudu. Sio ujue tu kwamba anastahili kuabudiwa, haitamsaidia kitu. Anataka ujue alafu uingie kwenye tendo la kumwabudu. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu. Umwabudu, sio ujue tuseme wastahili, tujue anastahili alafu tumwabudu. Dhamira ya pili, anatupa somo hili ili tukue katika kumwabudu na kuchochea uamsho kwenye mioyo ya watu. Anataka tukue au tuongezeke katika kumwabudu ili kuchochea uamsho katika mioyo yetu. Kwa sababu ndugu zangu, mahali ambapo Mungu haabudiwi pamekufa au panakaribia kufa. Mahali Mungu anapoabudiwa, uamsho unachochewa namna hii, kwa sababu watu wanauona ukuu wa Mungu alafu wanamwabudu Mungu aliye hai. Lakini jambo la tatu, Mungu anataka kurejesha heshima yake. Mungu anataka kurejesha heshima yake, kwa sababu asipoabudiwa, maana yake heshima yake kuna mahali tumeipeleka. Aidha tumepeleka kwa mchungaji, au umepeleka kwa mume wako, au umepeleka kwa mkeo, au umepeleka kwenye miungu ya kabila lenu na ukoo wenu. Kwa hiyo Mungu amekosa heshima yake. Anapotufundisha kumwabudu, maana yake nataka tuweke heshima yake mahali inapostahili. Glory be to God. Mahali inapostahili. Sasa tunaona katika teksti yetu Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Tunaona Mungu amepoteza heshima ya kuabudiwa. Amepoteza. Kwa sababu John au Yohana anapeleka heshima ya Mungu kwa malaika. Malaika amekuja kumletea unabii, unabii ambao ulibeba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na lengo la ule ushuhuda ni kumfanya Yohana aweze kumuelewa Mungu kwa mapana. Akishamuelewa Mungu amwabudu. Sijui kama tuko pamoja. Maanake anamwambia ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake anachomwambia Yohana, mimi nimeleta unabii, lakini huu unabii umebeba ushuhuda. Maana yake kazi ya ushuhuda ni kukusaidia wewe umuelewe Mungu katika ukuu wake, umuelewe Mungu katika uwezo wake na mamlaka yake, ili uweze kumwabudu. Alafu naambia usifanye hivi, usiniabudu mimi, usiniabudu mimi, usiniabudu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kiwango chako cha kumjua Mungu ni kidogo, kiwango chako cha kujua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kidogo, utamwabudu mchungaji, utamwabudu mume wako, utamwabudu mke wako, utaabudu mashetani, utaabudu vitu na kumwacha Mungu aliye hai. Malaika anamkataza Yohana, anamwambia usilete heshima kwangu, hapana. Anamwambia mimi ni mtumishi, mimi ni mjoli wa ndugu zako. Umeona, wale ambao wamebeba ushuhuda wa Yesu Kristo, wale wanaofahamu ukuu na mamlaka ya Mungu aliye hai, mimi nimeletwa niwatumikie hao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hivi leo ni watumishi wangapi waliobeba heshima kubwa kuliko Mungu? Ni wanaume wangapi kwenye nyumba zao wamebeba heshima ambayo hata Mungu hawajawahi kumpa? Ni wanawake wangapi kwenye nyumba zao wamebeba heshima ambayo hawajawahi hata kumpa Mungu? Mimi naambia watoto wangu, Mungu wetu aongezeke, sisi tupungue. Tupungue. Kwa sababu chochote kinachochukua utukufu na heshima ya Mungu, Mungu atakipiga. Soma Biblia yako vizuri. Usimgombanishe mume wako na Mungu akapigwa kwa sababu ya kuchukua utukufu wa Mungu. Usimgombanishe mkeo na Mungu wako akapigwa kwa sababu ya kuchukua utukufu wa Mungu. Usimgombanishe mchungaji wako na Mungu. Chochote kinachochukua utukufu wa Mungu kitapigwa. Ndiyo maana anasema ushuhuda wa Yesu Kristo unatutengenezea hali ya kumjua ukuu wake, hali ya kujua uaminifu wake, hali ya kujua mamlaka yake, ili tuweze kutofautisha mume wako na Mungu aliye hai, mke wako na Mungu aliye hai, watoto wako na Mungu aliye hai, mchungaji wako na Mungu aliye hai. Kama hujui ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, hutaweza kutofautisha. Usipotofautisha heshima ya Mungu utapeleka mahali kwingine. Sasa sio jambo rahisi kumwabudu Mungu aliye hai. Kama nilivyokuambia, unaweza ukawekwa kanisani, unashiriki ibada, unafahamu kuwa Mungu pekee ndio anastahili kuabudiwa, na bado ukamwabudu shetani. Nakwambia, Na bado ukajiabudu wewe mwenyewe. Ndio maana malaika anamwambia Yohana, mwabudu Mungu. Napenda mambo, msujudie Mungu. Kusujudu ni kuabudu, maana yake msujudie Mungu, maana yake peleka utukufu na heshima kwa Mungu na sio mimi. Mimi ni mtumishi. Na ndugu zangu, kuabudiwa ni raha. Kuabudiwa ni raha. Ni raha. Ndio maana baba akikaa pale, anataka kila mtu anamtetemekea yeye tu baba. Wacha hizo bwana wewe, wacha hizo. Mama akitaka ndio kila mtu, acha hizo. Mchungaji ni yeye tu. Hakuna. Wewe Mungu akikugaragaza hapa within a minute you are nothing. Nothing. Nothing, I'm telling you. Ndio maana Daudi akasema, mtu ni kitu gani Mungu wangu hata umwangalie na kumpa heshima ya namna hii? Ni kitu gani? Niuonapo msalaba aliyefia Mwokozi, anasa na kiburi changu inavizarau na kuviacha. Una sababu gani ya kushangilia zaidi ya msalaba? Una sababu gani ya kujivuna zaidi ya msalaba? Bwana, wewe uongezeke, sisi tupungue. Watoto wangu, watu waje wajifunze unyenyekevu hapa. Watu waje wajifunze kumwabudu Mungu aliye hai hapa. Ndugu zangu, hitaji kubwa la Mungu wetu, hitaji kubwa. Mungu hahitaji fedha yako, hahitaji mali yako, hitaji kubwa la Mungu wetu ni kumwabudu yeye. Mungu anataka kuabudiwa. Chukua hiyo, chukua kabisa. Mungu hitaji lake kubwa ni kuabudiwa. John mwanangu, hitaji lako kubwa ni nini? Unajua. Mke wangu, hitaji lako kubwa ni nini? Haya, Mama Trisha, hitaji lako kubwa ni nini? Labda Baba Trisha najua. Nataka niwaambie hivi, hitaji kubwa la Mungu wala sio pesa yako, wala sio chochote cha kwako, ni wewe kumwabudu Mungu. Ukijua hivyo, wekeza hapo. Wekeza hapo. Mimi nikijua hitaji la mke wangu nitataka kumfurahisha. Labda niwe sina, lakini nitahitaji kwa sababu najua ndio kitu akikipata anafurahi, anapenda. Niwe sina tu. Kwa hiyo kama tunajua hitaji kubwa la Mungu ni kuabudiwa, tumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 17 anasema hivi, Mungu hakujiacha pasipo ushuhuda. Hakujiacha pasipo ushuhuda. Matendo ya Mitume 14:17. Maana yake anasema alitenda mema akitupa mvua na jua na kila kitu, ili tu watu watambue ukuu wake wa mwabudu. Yaani unajua tunapoliona jua namna hii sisi tunachukulia poa. Tunapoona mvua tunachukulia poa. Lakini Mungu anatoa kwa makusudi ili ajitengenezee ushuhuda, ili watu wamwabudu. Ndio maana unaona inafika mahali hanyeshi mvua, alafu watu wanaanzaje? Ukame jamani, ukame, chakula hakuna, chakula hakuna. Wanaanza Mungu, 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 Mungu. Anawakumbusha tu, anawakumbusha kwamba nikitoa mvua na nikitoa jua ni kwa sababu najitengenezea ushuhuda, muone ukuu wangu ili mpate kuniabudu. Ndio maana watu wanaposahau kuabudu, anafunga mvua, alafu mnarudi wenyewe na serikali zenu na kila kitu, mnaanza kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu kuabudiwa ndilo hitaji lake. Labda niweke vingine. Nenda kwenye ndoa. Yaani kukiwa tu ni amani amani, baba karudi mapema, chakula kinapatikana, watu mnavaa na nini, hata ibada mnasahau tena. Hamna hata ibada hapo nyumbani, hakuna. Hamna kabisa, kwa sababu mambo yote ni level. Alafu Mungu anaachilia kamwanya tu kadogo linapita kitetemeko fulani. Mungu wewe, Mungu mume wangu, Mungu wewe, Mungu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hitaji kubwa la Mungu ni kuabudiwa. Unacho mwabudu Mungu, hauna Mwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa sababu hata saa ambayo unacho, kile kile ulicho nacho kinaweza kukuletea matatizo kwenye hiyo ndoa. Kile kile ulicho nacho kinaweza kuleta balaa kubwa. Kwa hiyo jifunze kumwabudu Mungu whether unacho au hauna. Baba tupe gari, Baba tupe gari, Baba tupe gari, gari hilo Mungu kaleta. Watoto wapandi, mama pandi, ni vimada tu. Wanaona kule, wanaona, wanaanza tena, baba, ili gari afadhali liharibike, ili gari afadhali liharibike, afadhali gari liharibike, maana hatuoni faida yake. Nataka niwaambie watoto wangu, Mungu sicheze na Mungu, nampenda sana Mungu. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikujue. Malizieni basi, nikuelewe, nikufahamu. Hiyo iwe ndiyo kiu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema kisha, hebu sema kisha, Ibilisi akamchukua Yesu sasa mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu. Anachofanya Ibilisi ni nini? Anamuonyesha ushuhuda. Anamuonyesha Yesu ushuhuda wa ukuu wake kwa vitu alivyo navyo. Huwezi ukamwabudu Mungu mpaka umeujua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umeujua ukuu ambao Mungu ameuweka ndani ya Kristo, mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani ya Kristo, uweza Mungu aliouweka ndani ya Kristo. Shetani akakopi vile vile, anamwambia Yesu, akampeleka akamuonyesha miliki na fahari zake zote, anamwambia nisujudie. Anamuonyesha huo ukuu na enzi, alafu anamwambia nisujudie. Yesu akajua kwamba huyu ni muongo na baba wa uongo. Kuna vitu sita Mungu anavyochukia, saba. Mojawapo kati ya vile vitu saba ni nini? Ulimi wa uongo. Na hilo somo linakuja hapa, hapo ni mtu hapa. Ulimi wa uongo, ulimi wa uongo, uongo hapa ndani hatapona mtu. Sijui litakuja lini, lakini liko na limeshakamilika. Yesu alijua huyu jamaa amebeba ulimi wa uongo. Hizi ananionyesha hizi sio hata za kwake kwanza, hizi hamna kitu hapa. Baba yangu ndio anamiliki hivi vyote. Huyu jamaa amebeba ulimi wa uongo. Na wewe angalia enzi hizo, kuna jamaa walikuwa wanakwenda kuoa, jamaa hana kitu, hana kazi wala hana nini. Alivyokwenda ukweni akaazima gari. Akaazima gari. Alipofika anaambiwa unafanya shughuli gani? Anasema mimi sijui ni manager wa nini, sijui kule CRDB na nini. Yaani anataja titles. Anasema nini? Anatangaza ushuhuda, lakini ni wa uongo, ili akubaliwe na huyo mtoto wa kike, ili kule ukweni apate. Ndicho anachofanya shetani. Ananena ushuhuda ambao si hasa wa kwake, lakini ni wa kutaka kumpata Yesu Kristo, kwa sababu anajua ili mtu aabudu lazima umtengenezee ushuhuda. Na ndio maana shetani anawatengeneza watu ambao wanakuja kukushuhudia kwamba mganga fulani bwana anaweza sana, alifanya hiki, alifanya hiki. Unapewa ushuhuda ili uende ukamwabudu. Ndio maana hata leo mimi naangalia sana, yaani mtu anakwenda anatoa pesa kwa wafanyabiashara, anajitangaza, ni sadaka hiyo, nimewapa wafanyabiashara, nimewapa sina. Kwa nini utangaze? Maana yake unafanya nini? Unatoa ushuhuda ili watu wakuabudu. Kwani huwezi kuwasaidia watu kimya kimya kama kweli lengo ni msaada? Si unataka kuwasaidia watu, waambie tu, hebu niitieni watu fulani waje nyumbani kwangu, alafu ukawapa hiyo msaada, ukawapa, ukanyamaza kimya. Lakini unapo publicize, maana yake unawaambia nini? Mniabudu na Wengine wote wanaona waona ushuhuda huu waje waniabudu. Lakini Yesu alikataa, akasema nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa. Imeandikwa umwabudu yeye Mungu peke yake na kumsujudia yeye peke yake. Msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Kama Ibilisi aliweza kumchukua Yesu na kumshawishi aache kumwabudu Mungu amwabudu yeye, unadhani anashindwa? Anashindwa kuja kwako kukushawishi wewe? Anashindwa kuwashawishi watumishi wa Mungu? Kama alimpata Yesu mwenyewe, Yesu akamshawishi, unafikiri anashindwa kukufuata wewe uache kumwabudu Mungu? Na ndio maana nimekuambia na narudia tena, kama tuna kazi kubwa ni kuwafanya watu waujue ukuu wa Mungu, wamjue Mungu ili waweze kumwabudu, kwa sababu watu wamedanganywa na ukuu feki wa shetani wakaanza kumwabudu yeye. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwarejesha watu ili waweze kumwabudu Mungu aliye hai. Ukiumwa hospitali kumeshindikana, wanakuletea ushuhuda, mganga fulani, mganga fulani, mganga. Unaona ule uweza unatoka kwa Mungu aliye hai, unaenda kuabudu miungu mingine. Kumbuka, hitaji kubwa la Mungu wetu ni yeye kuabudiwa. Anaposema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake, lile neno peke yake, maana yake unaweza ukamwabudu Mungu alafu ukamchanganya na kitu kingine. Unaweza ukamwabudu Mungu ukamchanganya na mtumishi wako, ukamwabudu Mungu ukamchanganya sijui na keki, ukamwabudu Mungu ukamchanganya na maji na vitu vya namna hiyo. Anasema muabudu yeye peke yake, peke yake, usimchanganye na kitu, peke yake. Usimchanganye na mchungaji wako, usimchanganye na mtoto wako, usimchanganye na mume wako, usimchanganye na dhehebu lako, usimchanganye na vitu. Yeye hafananishwi na kitu chochote wala na mtu yoyote. Muabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute vitu vya kukusaidia saidia, hapana. Sasa Mungu alipomuumba mtu, moja kati ya makusudi yake ni mwanadamu amwabudu yeye. Sasa tunapoangalia neno Mungu, neno Mungu maana yake nini? Maana ya kwanza ya neno Mungu, tunasikilizana au mnachezea vyombo? Maana ya kwanza ya neno Mungu ni mwenye kuumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Maana ya kwanza, aliyeumba ulimwengu na vyote. Tunaposema vyote, including wewe, including mchungaji wako, including kila kitu, mpaka hao waganga na kila kitu, mpaka huyo shetani mwenyewe. Aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo, huyo ndio Mungu. Na maana ya pili ya neno Mungu ni chochote kinachoabudiwa na binadamu kwa kuamini kuwa kina uwezo wa kumsaidia au kumtimizia mahitaji yake. Chochote kinachoabudiwa na mwanadamu kwa kuamini kwamba kinaweza kumtimizia mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa chakula hapa, nakwambia hiki chakula kina nguvu ya Mungu na upako. Kwa hiyo unakiabudu kwamba kina uwezo wa kukutimizia mahitaji yako. Ukila hiki chakula utapata ujauzito. Ukila hiki chakula utapata sijui nini. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa ni Mungu kwako, kwa sababu unakiabudu, kwa sababu unaamini kinaweza kukutimizia mahitaji yako.
Walimtengeneza ndama, waliamini kwamba ndama ana uwezo wa kuwatimizia mahitaji yao, maana Musa amechelewa na hatujui habari ya Mungu wake. Chochote ambacho mwanadamu anakiabudu na kuamini kwamba kina uwezo wa kumtimizia mahitaji yake, iko kwake ni Mungu. Kwa hiyo ukisema mimi maji tu haya, maji tu haya na mwaga na mwaga, sawa, lakini kwa tafsiri hii unaweza ukaelewa hayo kwako ni nini? Ni Mungu wako. Ndio maana sisi mambo yetu ni kwa imani. Tunasema nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, hatunayo kwa imani. Na damu kikishaonekana imani hakuna tena. Damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ni imani katika ulimwengu wa roho. Ukishaanza kutengeneza vitu ukaviwe hivyo, ni vinyago, ni vinyago, ni vinyago ambavyo vinachukua nafasi ya Mungu aliye hai. Whether unataka au hutaki, unaelewa au uelewi, tunahamisha utukufu kutoka kwa Mungu tunapeleka kwenye vitu. Mungu hafananishwi na kitu, Mungu hasaidiwi na kitu, Mungu hawezeshwi na kitu. Yeye anajitegemea, yeye anaweza yote, yeye anajua yote, yuko mahali pote, hahitaji msaada wa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Tumeparaganyika sana kwenye swala la kumwabudu Mungu. Tunaabudu vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Wakati ninasoma sehemu za Mahenge kule, walikuwa dini hizi kubwa kubwa wameweka sanamu la mama mmoja pale, alafu ukienda kuweka hela namna hii, lile sanamu linafanya hivi, linafanya hivi. Kwa hiyo tukasema, hey, kapokea sadaka yangu, na kwenda na hivi hivi nafanya hivi. Kumbe kuna vistring tu vimewekwa kule, kikiingia, kwa hiyo inacheza hivi, nasema kapo. Kwa hiyo ibada tulikuwa tunafanya pale wakati huo tunapeleka kwa sababu tunaamini kwamba kapokea sadaka yangu. Kulikuwa na father mwingine alikuwa amefariki, kaburi lake tukawa tunasema ukiweka peni pale, ukienda kufanyia mtihani, umefaulu, umefaulu. Mimi mwenyewe nilienda kuweka peni pale, nilienda kuweka peni pale kabla ya mtihani wa darasa la 4, darasa la 7, tunakwenda tunaomba namna hii. Ibada ya sanamu. Uwezo wa Mungu hautoki kwenye makaburi, hautoki kwenye makaburi. Kuna watu wananielewa? Hautoki kwenye makaburi. Uwezo wa Mungu hautoki kwenye vichupa vya maji ya uhai, hautoki huko vichupa vya maji ya uhai, hamna. Uwezo wa Mungu hautoki kwenye keki za Mama Undole zile anazopika pika, hautoki. Hata ungekula keki mia ngapi, hakuna, hakuna. Uwezo wa Mungu ni kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tujenge kizazi ambacho kinajua kumwabudu Mungu, kwa sababu hapa katikati kizazi kimepotoshwa, kimepotoshwa. Wanaabudu vitu, wanamwacha Mungu aliye hai. Lazima tuirejeshe heshima ya Mungu aliye hai kuabudiwa na watu wake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipomuumba mtu aliweka ndani yake msukumo wa mtu kumwabudu yeye. Ni kama vile unavyoona kiu ya maji. Huwezi ukatulia mpaka umekunywa maji, umetuliza ile kiu. Mwanadamu hawezi kuwa na utulivu mpaka amemwabudu Mungu aliye hai. Na kama asipofanya hivyo, lazima mwanadamu, kwa sababu ile kiu ipo, lazima ataabudu vitu, lazima ataabudu mtu, lazima ataabudu miungu, kwa sababu ni kitu Mungu ameweka ndani. Kwa hiyo tuko hapa kukufundisha kwamba hiyo kiu usiipeleke kwa watu, usiipeleke kwenye vitu. Kiu ya ibada ipeleke kwa Mungu aliye hai. Jifungie chumbani mwako, kaa kwenye gari yako unapoendesha, mwabudu Mungu. Kwenye duka lako kaa pale, mtukuze Mungu aliye hai, kwa sababu kiu iko ndani. Ndio maana naposema ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Maanake unabii umebeba ushuhuda. Ule ushuhuda unakufunulia uweza wa Mungu aliye hai na ukuu wake. Ukishauona ule ukuu wake, unakwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kama ile hali ya kumjua Mungu Haipo ukuu wake, ile kiu ile iliyoko ndani inatafuta tafuta. Sasa mwisho wake ndio unajikuta unakwenda kwa mganga, unakwenda sijui kwa nani, kwa sababu ile kiu imekosa kujua ukuu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ikaelekezwa mahali pasipo sahihi, mahali pasipo sahihi, kwa sababu hitaji la kuabudu liko ndani, liko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili mtu aweze kumwabudu Mungu, Mungu ametengeneza mazingira wezeshi binadamu aweze kumwabudu yeye na sio miungu. Ametengeneza mazingira wezeshi. Kitu kimoja kikubwa ambacho Mungu alikiweka ili kutuwezesha tupate kumwabudu yeye ni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nitakuonyesha vizuri tunapokwenda hata wiki ijayo kuanzia Agano la Kale. Labda nikupe mfano ninapokwenda kumalizia. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 15 kule kuendelea, Yesu anamuuliza Petro na wenzake kwamba watu wananisema mimi ni nani? Wakajibujibu pale, wakajibujibu, alafu anawauliza wao, na ninyi mnanisema mimi ni nani? Yesu alichokuwa anatafuta ni nini? Yesu alikuwa anatafuta kama wanao ushuhuda wa Mungu aliye hai, kama wanao ushuhuda kumuhusu yeye. Anawauliza ajue kama wamebeba ushuhuda wake. Miongoni mwa wanafunzi wote wale, aliyekuwa amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo alikuwa Petro peke yake. Imagine hapa ndani tuwe hivi wote hivi, alafu ni mtu mmoja tu. Maana yake wale wengine wote walikuwa hawana ibada ya kweli isipokuwa Petro. Akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alivyosikia vile akamwambia, hakika wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa sababu gani? Sio damu na nyama vilivyokufunulia, ni Baba yangu wa mbinguni. Maana yake kanisa langu nitalijenga kwenye ushuhuda, kwenye uelewa wa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kanisa atalijenga kwenye huo ushuhuda. Anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba ni upi? Ule ushuhuda wa Yesu Kristo wa kutambua ukuu na uweza kwamba wewe ni Kristo, kujua kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni ufahamu ambao ulipelekea Petro kumwabudu Yesu Kristo. Ilikuwa iko tofauti kati ya Petro na wenzake. Wenzake hawakumtambua Yesu kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini Petro alimtambua Yesu kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namna yao ya kumwabudu Mungu lazima ilikuwa tofauti, lazima ilikuwa tofauti. Ndio maana akamwambia, juu ya ushuhuda huu na uelewa huu nitalijenga kanisa. Maana yake ndoa yako kuimarika kwake kunategemea ushuhuda ulionao kwa habari ya Yesu Kristo. Ushuhuda ulionao. Kama kiwango chako cha kufahamu ushuhuda wa Yesu Kristo ni mdogo, uwe na uhakika hiyo ndoa yako ina sehemu ndogo sana katika kuimarika ndani ya Kristo, sehemu ndogo sana, kwa sababu anamwambia Petro, milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa ambalo limejengwa kwenye ushuhuda huu ambao Baba amekufunulia, kwa sababu katika ushuhuda huu ndipo utaweza kuniabudu, katika uelewa huu ndipo utaweza kujua ukuu wangu na uweza wangu. Ukishaujua ukuu wangu na uweza wangu utaniabudu. Kama huelewi mimi ni nani, kama huelewi mimi ni Kristo mwana wa Mungu, hutakuwa na ushuhuda. Kama hauna huo ushuhuda, utajenga ndoa ya aina gani? Kama hauna huo ushuhuda, utajenga maisha ya aina gani? Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Yesu anawauliza hawa anachotafuta ni nini? Anatafuta ushuhuda. Anasema mnaninena mimi ni nani? Anatafuta ushuhuda, anatafuta ushuhuda, anatafuta ushuhuda. Ndio maana jiangalie wewe kwenye maisha yako, unamtambua Yesu kama nani? Ndio maana malaika anamwambia Yohana, ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake unabii Nimekuletea ushuhuda ili ufahamu ukuu wa Mungu, uweze kumwabudu Mungu kwenye maisha yako, uweze kumwabudu Mungu kwenye ndoa yako, uweze kumwabudu Mungu kwenye utumishi wako. Kama umefeli kuona ushuhuda wa Yesu Kristo, uwe na uhakika milango ya kuzimu ikipiga hiyo ndoa lazima utatikisika. Milango ya kuzimu ikipiga hiyo huduma itatikisika. Kwa sababu gani? Kiwango chako cha kuelewa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kidogo, na kwa sababu hiyo ibada yako sio. Kwa hiyo Yesu anasisitiza kwa habari ya kufahamu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo unakufanya ibada. Nampenda yule mwimbaji anasema umenifanya ibada. Yaani huwezi kumwabudu Mungu mpaka kwanza umefanywa ibada. Unafanywaje ibada? Unafanywa ibada kwa kupewa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ule ushuhuda unakutengeneza wewe kuwa ibada. Unakutengenezaje? Unakuonyesha ukuu wa Mungu na mamlaka aliyonayo juu ya ndoa yako, ukuu wa Mungu na mamlaka aliyonayo juu ya kila kitu. Ndio maana anasema hata milango ya kuzimu ikija kutikisa ndoa ya namna hiyo ambayo ina ufahamu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo haitaweza kushinda, kwa sababu ndoa iliyoimarishwa kwenye ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo haiwezi kutikiswa, haiwezi kutikiswa. Ndio maana anamwambia Petro, Petro, hii mambo sio wewe damu na nyama, hapana, ni Baba amekufunulia. Na kwa sababu ya ufahamu huo, milango ya kuzimu hata ikija haiwezi kutikisa. Wanaotikiswa ni wale ambao wamefeli kwenye kuelewa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema namna hii, ushuhuda ni evidence, ni ushahidi or proof of something, ni uthibitisho wa jambo au kitu. Ndio maana ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda shetani kwa mambo haya mawili. La kwanza kwa damu ya mwana kondoo, la pili kwa neno la ushuhuda wao. Uko kwenye ndoa huna ushuhuda wa Yesu Kristo, utamshindaje shetani? Hakuna. Unaweza ukawa nayo damu ya Yesu Kristo, lakini huna ushuhuda. Kitu cha muhimu anasema walimshinda shetani kwenye ndoa yao, walimshinda shetani kwenye utumishi wao, walimshinda shetani kwenye maisha yao kwa vitu viwili. Cha kwanza ni damu ya Yesu Kristo, lakini cha pili neno la ushuhuda. Maana yake ushuhuda wa Yesu Kristo uliwaonyesha ukuu wa Mungu, uliwaonyesha mamlaka ya Mungu, uliwaonyesha uwezo wa Mungu. Wakausifu, wakauabudu, wakajitiisha, wakaanza kuutumikia. Unawezaje kuutumikia ukuu wa Mungu alafu shetani akapata nafasi? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo somo letu linasema ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo unavyokuwezesha kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine Yesu anasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia, apenda kumfunulia. Kwa hiyo cha msingi kwetu ni kutafuta kufunuliwa, tuujue ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana Mungu anapotembea na sisi, maisha yetu anataka yajae ushuhuda. Ndio maana tunakwenda mahali tunapungukiwa, tunamlilia ili atuonyeshe ukuu wake. Tunakwenda mahali tunapata matatizo hivyo ili atuonyeshe ukuu wake. Tunakwenda ili maisha yetu yajae ushuhuda wake. Yakijaa ushuhuda wa Yesu Kristo, utashangaa. Ndio maana Joshua akaanza kuwaambia wana wa Israeli wakati tayari wamemwacha Mungu, wanaabudu mabaali. Alijua kwamba hawa walichopungukiwa wamepungukiwa na ushuhuda wa Mungu aliye hai. Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 20 ngapi kule, anaanza kuwaambia jinsi ambavyo Mungu alimuita baba yao Ibrahim, akamtoa kwenye miungu sijui ya Waamori na nini, akamleta Kizazi chake kilivyokwenda Misri, akawatoa kwa mkono hodari ulionyoshwa. Walipofika sijui mto bahari ya Shamu, akawapigania pale. Anawaeleza jinsi ambavyo walikutana na Balaki na Balaamu, lakini aliwalinda. Anawaeleza jinsi ambavyo walikutana na Yeriko, aliwapigania, alivyowavusha. Alafu anafika conclusion, anawaambia baada ya kueleza huu ushuhuda wote huu, sasa chagueni ni nani mtakayemtumikia. Anawaambia basi mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kumcha. Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Mungu aliye hai, chagueni kwamba ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Joshua alijua kwamba hawa watu wamepoteza ushuhuda wa Mungu aliye hai, ndiyo maana alianza kuwapa ushuhuda ili waweze kuona ukuu wa Mungu aliye hai, ili waweze kuona mamlaka ya Mungu aliye hai, ili waweze kuona utukufu wa Mungu aliye hai, waweze kumsujudia Mungu aliye hai. Wale watu waliposikia namna hii, mioyo yao ikaona ukuu wa Mungu, mioyo yao ikaona uaminifu wa Mungu, wakasema, Joshua, tumesikia maneno haya, kuanzia leo tunarejea, tunaondoka kwa miungu, tutamtumikia Mungu aliye hai, tutamcha Mungu aliye hai. Inawezekana uko mahali hapa mchana huu wa leo unalalamika sana kwenye ndoa yako, unalalamika sana kwenye maisha yako, ni kwa sababu umeacha kutafakari mambo makuu ambayo Mungu alikutendea. Ni kwa sababu unaona matatizo tu na huoni wema wa Mungu aliyokutendea siku za nyuma. Nataka nikwambie namna hii, kumbuka yale ambayo Bwana alikutendea. Usiangalie yale ambayo hauna, angalia yale ambayo unayo. Unalalamika kwamba huna kiatu, na yule ambaye hana mguu wa kuvalia kiatu aseme nini? Unalalamika huna kiatu, na yule ambaye hana mguu wa kuvalia kiatu aseme nini? Nilikuwa nasikiliza hii interview ya waziri mkuu makamu huyu, anasema kwamba kama kuna jambo ambalo Mungu alinipigania mimi, nimesoma, nilikuwa babangu alikuwa hawezi kulipa ada na alishindwa kufanya mtihani wa form 4, alifukuzwa kwa sababu alishindwa kulipiwa ada, akaenda kuhangaika, akakopa kopa. Siku anakuja tayari wenzake wameshafanya mitihani 6, yeye ndio anaingia kwenye mtihani wa Kiswahili. Wenzake wanamcheka, wanamwambia sasa unapoteza muda. Anasema lakini nilimtumaini Mungu aliye hai. Anasema haijapita muda ule mtihani wote ukafutwa, wakaanza kufanya wote tena pamoja. Glory be to God. Matendo kama hayo, unawezaje kumsahau Mungu aliye hai? Nataka niwatie moyo watoto wangu. Inawezekana mko hapa, labda mnalala na njaa, labda hamna mavazi ya kuvaa, lakini nataka niwaambie maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi. Tukiwa na afya njema na uzima, tunaridhika na kumshukuru Mungu aliye hai na kumwambia Bwana, wewe ni Mungu wetu, whether tunacho au hatuna, tutakuabudu wewe. Siwezi kulalamika kwa sababu nimekosa chakula. Kama maanake unaweza ukalalamika hauna chakula, na yule aliye Muhimbili mwaka mzima aseme nini? Wewe unanungunika kwa sababu huna chakula, na aliyelazwa Muhimbili mwaka mzima aseme nini? Ukitafakari hayo, utamwambia Bwana, ninapenda nikuabudu, ninapenda nikuabudu Mungu wangu, ninapenda nikuabudu. Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio utatupa kiu, ndio utatupa shauku ya kumwabudu Mungu aliye hai. Ukiyasahau matendo makuu Mungu aliyokufanyia kwenye maisha yako, utakuwa mnungunikaji siku zote, utakuwa mlalamikaji siku zote. Na Mungu hapendi mtu anayenungunika. Mungu hapendi mtu anayelalamika. Maana yake unamvunjia Mungu heshima. Huoni hata yale madogo ambayo Mungu ameyafanya kwako, umeyasahau yale mazuri Mungu aliyotenda kwako. Nataka kuambia hivi watoto wangu, hata uhai ulionao unapaswa kulia machozi na kumwambia Mungu, nimekupa nini mimi? Watu wanaugua, wanashindwa kuhema kule, wanawekewa maoksijeni, mimi umenipa nini? Ukivaa hiyo suti yako unafikiri wewe ndio wewe, unalinga kabisa. Ukivaa hicho kiblauzi chako unafikiri. Nataka nikwambie, we are nothing, we are nothing, nothing, nothing. Nenda kule Muhimbili, hatuna taratibu ya kutembelea wagonjwa. Nenda kule Muhimbili, utalia, utamwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Mtu amewekewa chakula hapa, kuingiza tu mdomoni hapa hawezi. Wewe leo unaingiza unaingiza, na bado unamlalamikia Mungu, na bado unamshutumu Mungu, na bado unataka kumkufuru Mungu, unataka kumkufuru Mungu. Naambia watoto wangu, tuache haya mambo, tuache, tumuone Mungu katika ukuu wake, tumuone Mungu katika uwezo wake. Glory be to God. Huwa nikikaa nikiangalia hapa machozi yananitoka. Kuna kipindi tulikuwa hatuna hizi, hatuna haya madirisha, hatuna haya madirisha. Wewe unaweza ukaona kitu cha kawaida, lakini niulize mimi, nilikuwa silali na kana fikiri hivi, mwizi akiingia, mtu anaweza kuingia na kutoka. Nilikuwa sina usingizi. Hata leo nikiangalia tu haya madirisha namna hii, namwambiaga Mungu, ni nani kama wewe? Idadi yetu ya Wakristo tulioko ndani hatutoshei kufanya kazi hii. Nikiangalia hii sakafu na madhabahu namliliaga Mungu. Inawezekana wewe unaimba tunacheza, mimi nikiwa nacheza naangalia hizi tiles namwambia Mungu, idadi yetu tuliokuwemo humu ndani hatutoshi kufanya mambo haya. Nani aliye kama wewe Mungu wetu? Oh, nasikia kumtukuza Mungu aliye hai. Huu wote ni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nani amefanya kama sio Kristo? Ni nani? Ni nani amefanya? Mtu anaumwa kunyanyua mguu hivi hawezi. Wewe unatembea tu unanyanyua hivi, alafu unashindwa kumwabudu Mungu aliye hai. Ukiyatafakari haya, machozi yatakutoka. Petro alikuwa anamuona Yesu mtu wa kawaida kawaida, mpaka anabishana naye, anabishana naye. Anaambiwa tweka nyavu upande huu kilindini. Anaambia Bwana, sisi usiku kucha tumehangaika hapa, wewe tuna uzoefu na mambo haya. Lakini alipokuja kutii neno la Bwana, Mungu akamfunulia namna hii, akamuonyesha ukuu wake. Petro alikuwa sio yule tena. Alipouona ukuu wa Yesu Kristo uliozidi profession yake, uliozidi akili yake, iliyozidi experience yake, akamwambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Mungu anahitaji mtu mmoja mchana huo leo anayeweza kusema Yesu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Akitafakari jinsi Yesu anavyompa chakula, akitafakari jinsi Yesu alivyompa mume, wewe unalalamika, unalalamika tu, unalalamika. Ukitafakari ukuu wa Mungu utamwambia ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Malalamiko yamezidi, manunguniko yamezidi, nimekuwa mtu aliyekosa shukurani. Kuna watoto hawaendi shule, lakini mimi nalipiwa ada kila leo, lakini nimekuwa nanungunika kwa sababu sina nguo. Ondoka kwangu mimi mwenye dhambi.